Sasa na hapa Allah anaendelea kutajia wanafiki, anasema walladhina, na kuna wanafiki ambao ittakhadhu masjida, wao wameufanya msikiti dhirara, kuwa ni pahala pa kuhudhuriana. Walladhina, na wale wanafiki ambao wako wengine, ittakhadhu masjida, wanaufanya msikiti dhirara, ni pahala pa kudhuriana. Wako wanafiki hao wanajenga misikiti, lengo lao ni madhara dhidi ya Waislamu na Uislamu. Dhirara, wanaufanya msikiti ni pahala pa kudhuriana, kupigana na vinginevyo. Wa kufran, na pia wanafanya msikiti ni pahala pa kumkufuru Allah. Wa tafriqan, lakini pia wanafanya msikiti ni pahala pa kufarikishana Waislamu baina almu'minina, badala ya kuwa msikiti ni kitu cha kuwaunganisha Waislamu, wao wanafanya msikiti kuwa ni tafriqan baina almu'minina, ni kitu ambacho cha kuwatenganisha kati ya waumini. Lakini pia wa irsadan, na kuwaingiza mle ndani liman haraba Allah, watu ambao wanampiga vita Allah wa rasula, mtume wako, min qablu, tokea huko zamani. Tena ukiwaambia banani msifanye hivi, wala yahlifunna, watakuwa pia wakwambie in aradna, hatuna tukusudiacho sisi kwa kujenga msikiti huu, illa alhusna, isipokuwa tunakusudia wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah anashuhudia kwamba ni waongo. Jamani, aya hii sababu yake nuzuli, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Amiri, Mtume alimwita Abul Amiri al-Fasiq, Baba Amiri Fasiq. Huyu bwana mkubwa alikuwa ni Myahudi, lakini kutokana na dawa ya Mtume ikafika wakati akakosa cheo. Alikuwa ni Myahudi tena mwenye uongozi, lakini kutokana na dawa ya Uislamu ilipokuja ikaonekanwa kwamba yeye yale ambayo ayasimamia ni mambo ambayo si sahihi na dini yake anayokwenda nayo si sahihi. Kwa hiyo akaporomoka, akakosa ule uongozi na utawala. Nafahamika vizuri. Kwa hiyo akawa na hasira huyu Yahudi huyu, alimtamkia Mtume mbele ya macho yake akamwambia, la ajidu qauman yuharibuka illa wa ana uharibuhu ma'ahu, sitowakuta watu wowote wakikupiga vita ila lazima mimi nitashirikiana nao kukupiga vita. Kwa hiyo Abu Amiri huyu katika kutekeleza dhana yake hii ya kumpiga vita Mtume, Mtume alipohamia Madina pale akajenga msikiti pale Masjidi Quba, basi huyu bwana aliwafuata wanafiki, akachonga nao mchongo, akawaambia nataka muombe ruhusa ya kutafuta kiwanja, kuna kiwanja tu karibu karibu na ule msikiti wa Quba alafu ombeni ruhusa kwa Mtume akubali kujenga msikiti, mimi ndio nitatafuta wafadhili, na baada ya kusha kujengwa msikiti huo nitatafuta askari wa Banul Ashghal sijui na nani, alafu tutawaingiza mle ndani ya msikiti, halafu tumwite huyo Muhammad aje atuswalishe pale, basi tumfanyie la kumfanyia. Tunafahamiana eh? Wanafiki wakafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam maskini akawa hajui kilichopangwa. Wakenda wakaomba ruhusa kwa dhana nzuri tu kwamba ya Rasulullah, tunataka tujenge msikiti hapa si mbali sana na Masjidi Quba. Lengo letu ni kwamba kuna watu wagonjwa hawawezi kwenda pale, hapa tunawasogezea huduma. Ni jambo zuri. Yaani wakataja faida zile ambazo kuwa zaonyesha wao wana lengo zuri. Mtume aliwaruhusu. Wakajenga msikiti mpaka ukamaliza msikiti. Ulipomaliza tayari yule bwana Abu Amiri Al-Fasiq akenda akatafuta askari wa Kiyahudi na makafiri wengine, wakaingizwa ndani ya ule msikiti. Tunafahamiana eh? Yaani watu wakiwa na batili Basi huwa hutafuta watu wawasaidie kwenye batili. Kwenye misikiti utakuta msikiti watu hawaswali wala hawahujawaonapo msikitini, lakini kwa sababu watu wana lengo lao, basi huenda wakawachukua huko nje huko kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vibanda vya ulevi, lakini waje msikitini kuwasaidia la kwao. Sijui mwanifahamu uzuri. Pengine mtu ataka uimamu, basi anatafuta wafuasi, anapiga kampeni, wapiga kura. Si kuna kura za kuchagua uimamu? Atakwenda kutafuta watu waliokuwa wao na msikiti kama vile kituo cha polisi, lakini siku hizo wataingia msikitini kwa ajili ya kupiga kura ili ashinde, kwa sababu ya lengo lao walilonalo. Kwa hiyo bwana mkubwa Abu Amir al-Fasiq akatafuta watu wake akawakusanya ndani ya msikiti, wengine wakawa wakajifanya kama ni Waislamu, wakaingizwa sijui kwenye mambo ya uongozi kamati kamati, na ndani ya msikiti wakakusanywa maadui, lengo aitwe Mtume, aambiwe njoo utufungulie. Atakapoingia Mtume mle wamdhuru. Wakayafanya haya kwa amri ya huyo Abu Amiri al-Fasiq, na pesa ya kujengia msikiti ataitoa yeye kwa wafadhili wake, awajua mwenyewe. Kwa hivyo msikiti ulijengwa na ukamaliza. Ulipojengwa ukamaliza, wakenda wakampelekea taarifa Mtume kwamba ya Rasulullah, tushamaliza kujenga msikiti wetu, tunakuomba siku fulani uje utuswalishe, utufungulie pale tupate baraka zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubalia kwa sababu hajui yaliyopo. Tunafahamiana uzuri? Kumbe lengo lao ni nini? Kuja kumpiga Mtume, kumdhuru Mtume na Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza mtume wake kwenda kusimama na kuswali kwenye msikiti huo, na ukaitwa Masjidu Dhirara. Mnakumbuka eh? Na huu uliitwa Dhirara eh? Hawakumbuki nyie. Nyie mnasahau haraka, mimi sisahau. Tuliletewa barua hapa kubwa tu tuvunje kwa sababu ni Masjidi Dhirara eh? Sababu tuliopewa ni kwa sababu kuna msikiti una choo hapo, si ndio? Kuna msikiti una choo, sijui ulikuwa hauna choo. La pili, upo karibu sana na msikiti mwingine. Sasa sababu ya kukataliwa Dhirara si ukaribu jamani eh? Kwa sababu kama ni ukaribu, Mtume aliomba ruhusa na aliruhusu msikiti ukajengwa, auona mpaka ukamaliza. Ingalikuwa tatizo ni ukaribu, ina maana ilikuwa fanyeje? Hauzuie, usingejengwa. Siku inapigwa foundation tu basi engezwe jamani huu mbona upo karibu haufai. Kwa hiyo udhirara si kwa sababu ya ule nini ukaribu, ni kwa sababu ya mambo manne yaliyotajwa kwenye Qur'ani. Alladhina ittakhadhu masjida dhirara, msikiti wakafanya pahala pa kudhuriana. Tupo eh? Wanapigana, wanauana, wanatiliana fitina, wanakamatana, ndio dhirara. Tunafahamiana? Huyu anazungumza, analetewa watu wazungumza sivyo, Tanganyika jeki unachukuliwa, dhirara zote hizo. Allah katamka neno dhirara, madhara. Kwa hiyo dhara kwa maana ya dhara, lolote unajua hili ni dhara, basi ambao wanaufanya msikiti dhirara. Kosa la kwanza dhirara, kwamba ni pahala pa kudhuriana. Pili nini? Wa kufran, na wakafanya msikiti ni pahala pa kufanya nini? Kufuru. Tatu, watafriqan baina almu'minina, na kuwatenganisha baina ya waumini, kuwagombanisha kwa lugha nyingine. Nne nini? Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, na irsad, irsadi manake kuwarimbikiza, kuwaeka ndani, liman, wale watu ambao haraba Allah, ambao wanampiga vita Allah na rasula, ukawaingiza mle. Hizi sifa nne ndio masjid inakuwa nini? Dhirar. Tuliletewa baraza la maulama hapa, je, mshasahau tu. Anasema wa irsadan liman haraba Allah, na kuwarimbikiza ndani wale watu wanaompiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake, min qablu, tokea huko zamani wanajulikana huyu ana vita na Allah, tokea zamani wanajulikana huyu ana vita na mtume sala, nyie ndio mwawaingiza mle.
Wanafiki walifanya hivyo tena, wala yakhlifunna, watakuwa pia ukiwaambia jamani mfanyavyo sivyo, watakuwa pia wakwambie in aradna, hatuna tulilokusudia kwa kujenga msikiti huu illa alhusna, ila tunakusudia wema tu. Lakini wallahu, Allah yashhadu, anashuhudia, innahum lakadhibuna, ya kwamba wao ni waongo, hawakukusudia mema kwenye msikiti huo. Anasema wa minal munafiqina aidha, na miongoni mwa wanafiki vile vile, ulaika alladhina, wapo hao ambao ibtanau masjidan, walijijengea msikiti lighairi taati llahi, pasi na taa ya Allah, hawakujenga kwa ajili ya kumtii Allah, bal lakini walijenga lilidhrari bilmuslimina, kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu. Na kweli ipo misikiti mpaka leo, basi tayari misikiti hiyo wanadhurika tu Waislamu, wanadhurika. Lakini kimtazamo kuna msikiti na wenyewe ukiwaambia watakwambia sio hapa msikiti tunakusudia mema, tunakusudia kupeleka dini mbele, lakini ukiangalia ni idhrari bil muslimin, ni kuwadhuru tu Waislamu. Wenye kufanya hayo ni wanafiki jamani, eh? Wa idhaharu alkufri, na pia wanajenga pamoja na kuwadhuru Waislamu, lakini wanajenga idhahari alkufri kwa ajili ya kudhihirisha ukafiri. Wanaudhihirisha ukafiri vipi? Bitakwiyatu ahlu nifaqi, kwa kuwasapoti na kuwapa nguvu wale watu wanafiki. Wanafiki ndio wanapewa kipaumbele humo na ndio wanapewa nguvu. Wewe ukienda utaulizwa, ehe, wataka kusomesha kitabu gani? Ukisema anataka kusomesha sijui mambo ya tauhid, hapa hatutaki vitu kama hivyo, utakuja kutugombanisha, utakuja kutugombanisha. Wewe utakuwa ndo mgombanishaji, sio wao. Mimi nataka nizungumzie masuala ya shirki, utaambiwa hapa hatutaki mambo haya. Kwa hiyo misikiti hiyo wanapewa nguvu wanafiki, wao ndio wanapewa nguvu. Taqwiyata ahlun nifaqi, kwa ajili ya kuwapa nguvu watu wanafiki. Walitafriki baina almu'minina, na kwa ajili ya kuwafarikisha baina ya waumini. Jamani, misikiti haikujengwa lengo lake si kuwafarikisha, eh? Misikiti kazi zake ni kuwaunganisha Waislamu. Na ndiyo maana unakuta tunakuja tunasali msikitini, tunakaa safu moja, imamu anakwambia eka sawasawa safu yote, kuonyesha nini? Umoja. Wakenda rukuu wende pamoja, wakenda sijida pamoja, wakinyanyuka ya itidali pamoja, kila kitu tunajifundisha umoja, si kufarikishana. Sasa msikiti ukifanywa kinyume chake, manake watu wamekosa kujua lengo la misikiti ni nini. Msikiti kazi yake ni kuunganisha Waislamu, lakini pia msikiti ni chuo cha elimu cha Waislamu. Kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ilikuwa inatumika kama ni chuo kikuu cha taaluma, lakini pia ikitumika msikiti kama vile ni kitu chenye kuwaunganisha watu, lakini msikiti ukitumika kama vile ni mahakama ya watu kutolewa hukumu, si kuhukumiwa msikitini, kutolewa hukumu. Lakini msikiti ilikuwa unafanywa katika zama za Mtume, kwa leo tuseme kama kwamba ni chombo cha habari, yani habari zote zinazotokea ulimwenguni Waislamu walikuwa wanazipata wapi? Msikitini. Lakini misikiti ilikuwa pia ikifanyika kama vile ni hospitali za kuuguzia watu. Muislamu akiumwa anachukuliwa msikitini, anajengewa chumba pembeni, basi anawekwa pale. Waislamu anauguzwa msikitini. Waislamu kwa siku mara tano wakija kuswali wanamuona. Lakini pia msikiti kwa zama za Mtume sema pia ulikuwa unafanywa pia kama vile ni gereza vile vile. Wale makafiri wenye kufanya vurugu Islam wakikamatwa walikuwa wanakuja kufungwa msikitini, kwenye viguzo vya msikiti, eh? Nafikiri hadithi kama hizo tushapita. Si kugombanisha watu, ni kutoa taaluma, wala si kupiganisha watu, kuwadhuru watu, kuwatilia fitina watu si kazi zake misikiti hiyo.
Sasa wanaofanya misikiti kwamba ni madhara kuwadhuru wenzi wao, pengine atoka huko ye kakosa pa kufanya kazi, anaona kazi yake ajaifanye msikitini, kutafuta watu wasema nini, achukue akapeleke pahala ili watu wapate madhara. Huyu kama hiyo kazi wafanya, hizo tabia ni tabia za kinafiki, si nzuri, hazikufai. Kazi yako umeajiriwa si mbaya, ni nzuri tu, lakini kaitafutie pahala pengine ukaifanye, si misikitini. Tembea umo sokoni, tembea wapi, ukikuta watu wanataka kuzungumza masuala ya kuleta vurugu katika nchi, ndio kazi yako, lakini si kwenda misikitini kwa ajili ya kusikiliza mtu asema nini ili ukapeleke kule sijui la kupeleka, halafu kupatikane nini? Madhara. Hiyo si kazi ya msikiti. Walitafriki baina almu'minina walidadi walintisar, ndio Walitafriq, na wale ambao wanaofanya msikiti ni sehemu ya kufarikishana baina almu'minina, kati ya waumini, walilidadi, na wakaufanya msikiti ni sehemu ya kufanya maandalizi, walintidhari, na kuwaeka mle, liman haraba Allah, wale wanaompiga vita Allah wa rasula na mtume wake, min qablu binai almasjidi, ambao walikuwa wanampiga vita Allah na mtume, min qabli binai almasjidi, kabla ya huo msikiti haujajengwa, wao walikuwa tayari ni maadui wa Allah na mtume wake, ukawatia mle. Yani jitu ye na msikiti kama kituo cha polisi, lakini kwa sababu wewe una lako unakwenda kumtafuta mtu aje msikitini, si kwa lengo kwamba aje asali, kwa lengo la kupitisha lako. Wala yahlifun, na watakuwa pia haulai almunafiquna, hawa wanafiki, lakum, kukuwapieni nyinyi, watakwambia ma kasadna, hatuja kusudia sisi, illa rifqa, isipokuwa tumekusudia upole na huruma, bilmuslimina, kuwafanyia huruma Islam, twawasogezea huduma za msikiti kule wanakwenda mbali kidogo, hapa karibu karibu. Tunafahamiana? Wallahu, lakini Allah yashhadu, ashuhudia, innahum lakadhibuna, ya kwamba wao ni waongo, fi da'awahum hadhihi, katika madai yao haya. Tunakumbuka eh? Na ndiyo maana hata hapa tulipoletewa barua na huyo aliyoileta barua kwa muono wake, kwa sababu ana ya kwake, hatumtaji kwamba tuvunje msikiti, akasingizia mpaka baraza la maulama limeamua hivyo. Kama mwakumbuka, mimi sijasahau kwenye barua, nafikiri ninayo mpaka leo ile barua. Baraza la maulama limeamua, analisingizia. Baraza la maulama ni watu wenye elimu zao na wenye akili zao, wameamua kwamba huo msikiti haufai, muuvunje mara moja, kinyume na hivyo hatua zitachukuliwa, si ndio? Siku zile kwanza tuna makuti tu hapa, na waliokuwa na wao washadidia hilo walifurahi sana katika mji huu kwamba wanajua siku fulani basi kitanuka cha kunuka. Na sisi tulijibu, nakumbuka tukampelekea barua ya private, kwa sababu ilikuwa yuko private anajaribu tu kuwashirikisha watu ambao hawamo. Tukamwambia msikiti hatuvunji, na ukivunjwa kuti tutapambana we na sisi, kwa sababu baraza la maulama kama limeamua hivyo, hatujaliona kuja sisi hapa. Akaona kweli, ikabidi aliambie lije. Wakaja baraza la maulama, kama mnakumbuka hapa, watu wa Makondeko nakumbuka walikuja kujaa siku hiyo kwa kutaka kusherehekea kuona watu wanaathirika. Lakini anasema tena, kwa sababu baraza la maulama ni watu wenye elimu na ni watu wenye nini, akili zao. Walipokuja hapa siku hiyo, zile sababu alizozitoa yeye zote kwa yule bwana aliandika barua kwamba ndio umekuwa dhirara kwa sababu ya sababu zile, baraza la maulama ilipigana chini ile kauli na ikabariki kwamba msikiti vipi uendelee mpaka leo tunao, na inshallah unaendelea na utaendelea. Hii yote kuonyesha kwamba sababu ya kuitwa dhirara si zile ambazo alizozisema yeye, Lakini kwa wakati ule kama ni dhirara, basi tusiseme sana, ilikuwa huo mwingine basi ulikuwa kidogo una sifa za dhirara, maana watu walishadhurika katika baadhi ya watu. Hatukumbushi kilio matangani eh? Lakini tukisahau sana tunaweza tukarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo kukumbushana kidogo si vibaya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waongo hawana jengo jema. Akasema hivi kumwambia mtume wake, la takum fihi abada, usende kusimama kuswali katika msikiti huo abadan, kiyama milele usende kuswali. Na alishajiandaa, kesha agizia joho lake aletewe avae. Matokeo yake mtume akawatoa askari wake akawaambia, kavunjeni ule msikiti. Ulikwenda ukavunjwa na ukapigwa moto. Halafu kinyume chake mtume akatoa amri ikafanywa jalala. Nasema nikisema jalala mwanifahamu eh? Wakachukuliwa mataka ya uchafu ndio yakawa sehemu ya kutupa taka kwenye ule msikiti baada ya kuvunjwa. Hii kuwatia hasira zaidi kwamba wao waliona ndio wanatukuza jambo lao lile, lakini kwa lengo lao baya kwamba labda ndio itahalalika. Mtume akaonyeshwa kwamba na hiyo inakuwa ni sehemu ya kutupa kinyesi. Kwa hiyo ulivunjwa kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukatiwa moto, halafu pakafanywa pahala pa kutupa taka. Ndio Masjid Dhirara we. La takum fihi abadan, usije ukasimama fihi kwenye msikiti huo kuswali abadan, abadan, kiama, yani milele kabisa usisali, usali humo. La masjidu, ule msikiti usisa ala taqwa, ulioasisiwa katika jambo la uchamungu, min awali yaumin, tokea ile siku ya mwanzo uliofika Madina. Yani ule masjidi Kuba mwingine eh? Ahaku an takuma fihi, wewe ndiyo unastahiki kusimama mule. Ule ndio msikiti wa kuswali, sio huo. Yani ule msikiti wa Kuba ambao mtume alipofika Madina alifikia Kuba na pale pakajengwa msikiti siku alipofika tu eh? Sasa naambiwa we kama unataka kuswali basi la masjidun ussisa ala taqwa, ule msikiti ambao uliasisiwa au ulijengwa kwa jambo la takwa, kwa ucha Mungu, min awali yaumin, uliojengwa tokea ile siku ya mwanzo uliofika Madina pale, basi msikiti ule ahaku an takuma fihi, wewe ndiyo una haki na unastahiki ya kusimama kuswali mule, sio huo. Kwa nini? Fihi, ndani ya msikiti ule wa Kuba wa mwanzo kuna rijalun, kuna vijana mle, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha, wanapenda kujitoharisha. Mule ndio makwenda kuswali wewe. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitahirisha. La takum fihi abadan, usije ukasimama kuswali katika msikiti huo dhirara milele. La masjidun ussisa ala taqwa, ule msikiti ambao uliasisiwa katika jambo la uchamungu. Tufahamiane, pale Kuba palikuwa na misikiti hiyo miwili eh? Ule msikiti ambao mtume alipofika aliujenga yeye na wale vijana wa pale, halafu mwingine ndio huu ambao ulikuja kujengwa baadaye kwa lengo hili la kumdhuru mtume. Sasa huu Allah kaupiga rongi, haufai, lakini anamwambia sasa, wewe kama unataka kuswali, la masjidun usisa ala taqwa, ule msikiti ulioasisiwa katika habari ya uchamungu, yani ule wa mwanzo, min awali yaumin, tokea ile siku ya mwanzo uliofika, ule uliojengwa mwanzo, ule ahaku an takuma fihi, wewe una haki ya kusimama mle, mule ndio kasimame uswali. Sababu ya kwamba ule unastahiki ni nini? Si kwa sababu una rangi nzuri, si kwa sababu una vyoo, si kwa sababu una taizi, hapana. Fihi rijalun yuhibbu an tatahharu, kuna vijana wanapenda kujitahirisha. Kujitahirisha hapa ni kujitahirisha kwa maana zake zote mbili eh? Kujitoharisha kwa maanawia na pia kujitoharisha hisia. Maana tohara iko maanawi na kuna toharatu alhisi. Toharatun hisi ni ile tohara ya kujisafisha kwa maji, unakoga.
Unatoa janaba, unatoa najsi, tupo? Ile ni kujitoharisha, unakoga jasho jingi, unanongo, unakoga, ile ni taharatun hisia. Lakini kuna taharatun maanawia, kujitoharisha kimaana, manake kule wewe kujiepusha na mambo ya maasi ni tohara ile inaitwa kimaana. Sasa ndani ya msikiti ule kuna vijana wanapenda kujitoharisha kihisia na pia wanapenda kujitoharisha kimaanawia. Pale we nenda kashirikiane nao. Misikiti ambayo yana watu kama hao ndio misikiti ifaayo. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitoharisha. Masjidun hadhihi sifatuhu, msikiti ambao sifa zake ni hizi tulizozitaja. La tastajib, usiitikie mualiko wao, ayuha nabii, ewe mtume, lidawati almunafikina, usiitikie mualiko wa wanafiki, laka wito una nini, mualiko wao kwako, lisalati fihi, ya kwenda kuswali mule, usiitikie wito, maanake usende, si wamekuita, wamekualika. Masjidu hadhihi, msikiti ambao hadhihi sifatuhu, hizi ndio sifa zake. Zipi? Dhirara, sawa, wa kufra, tafriqan baina almu'minina na irsadan liman haraba Allah. Msikiti ambao sifa zake ni hizi: kuwadhuru watu, kufanya kufuru, kuwafarikisha waumini, kuwarimbikiza ndani watu wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Msikiti wenye sifa kama hizi, basi wewe ayuha nabiyu la tastajibu, usijibu, yani usiitikie. Ayuha nabiyu, ewe mtume, lidawati almunafikina, usiitikie wito na mualiko wa wanafiki, laka, waliokualika wewe, lisalati fihi, kwa ajili ya kwenda kuswali mle, usiende. Kwa nini? Akasema fa inna masjida Quba alladhi, hakika ule msikiti wa Quba ambao usisa, uliojengwa au ulioasisiwa, awwala ma usisa, mwanzo katika kujengwa kwake, ala taqwa, ulijengwa kwa jambo la kumuogopa Allah, huo ndio aula, unastahiki bi an tusallia fihi, kwenda kuswali ndani ya msikiti huo, min hadha almasjidi, kuliko msikiti huu alladhi, ambao usisa ala alkufri, umejengwa kwa ajili ya kufuru. Sasa unaweza ukashangaa kuna misikiti yajengwa kwa kufuru. Ndio, kuna misikiti bwana wajenga wachawi, mjengaji mchawi, mfadhili mchawi, kamati mzima wachawi. Hawafikiri hapo kuna nini? Kuna uchamungu hapo? Hapo ni uchawi tu unaoendeshwa. Kwa hiyo ni kufuru tu kwenda mbele. Yapo hayo. Na wengine ndio si wachawi, lakini ni wanafiki, wanafiki wa msikiti na kamati zake na imamu wake. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo, ina maana itakuwa ni madhara na kuwafarikisha watu tu basi. Kule nyuma tulipita nafikiri, hatujafika, tulipita nafikiri kwamba ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim kufra, haiwafalii washirikina kuimarisha nini msikiti ya Mungu, wakati wenyewe tayari wanajishuhudisha kwamba wao ni wanakufuru. Lakini Allah akasema wapo ambao innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, Lakini wanaweza kuimarisha msikiti ni wale wenye kumwamini Mungu na mtume wake na siku ya mwisho, tena walam yakhsha illa Allah, si ndio? Na wakawa hawana wamuogopae ila wanamuogopa Allah. Hao ndio ambao wanafaa misikiti kuimarisha na ndio wanaofaa kuwa viongozi, na kamati za misikiti ziwe watu kama hao. Anasema fa inna masjida Quba alladhi, hakika msikiti wa Quba ambao usisa awwala ma usisa, ambao uliasisiwa mwanzo ulipoasisiwa, au ulijengwa mwanzo ulipojengwa, ala taqwa, ulijengwa katika habari ya kumucha Allah, aula, ule ndiyo bora zaidi, bi an tusalli fihi, kuswali wewe katika msikiti ule, min hadha almasjidi alladhi, kuliko msikiti huu ambao usisa ala alkufri, umeasisiwa kwa ajili ya kumkufuru Allah.
Fi masjidi Qubain, ndani ya msikiti wa Quba ambao umeambiwa wewe unafaa kwenda kuswali mule. Rijalun, kuna vijana, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitahirisha. Jamani, vijana wana nafasi kubwa katika dini, eh? Yaani kila ulipokuta pahala pana Uislamu umenyanyuliwa, basi Allah anataja nani? Vijana. Hapa anasema rijalu yuhibbuna, tupo eh? Na kule Ashabul Kahfi anasema nini? Innahum fityatun, walikuwa ni nani? Fityatu, vijana. Amanu birabbihim wazidnahum huda. Na kule kwenye suratu gani sio Allah anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu bilghudwi asali, eh? Yusabbihu lahu fiha bilghudwi asali. Nani wanafanya hivyo? Akasema vile vile rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zaka yakhafuna yawma tataqallabu fil qulubu wal absar. Vijana. Sasa ukikuta vijana leo, tatizo kubwa kwamba vijana badala ya kuwa wao ndo wenye kuinyanyua dini, unawakuta ndo kwenye vijiwe wanasinzia hivi. Mtihani. Kumbe walitakikana waje huku. Maana kijana ndo kijana, inachemka, si ndio? Yeye akishaamini kitu akikwambia afanya afanya, ndo kijana, si ndio shekhe? Lakini utakuja kuniambia kama mimi hapa pressure tupu shekhe, najiogopea na pressure zangu. Naam. Anasema fi masjidi Quba rijalu, ndani ya msikiti wa Quba kuna vijana. Kwa lugha hizo sema kuna wanaume, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitahirisha. Nikisema wanaume maana si kwamba wanawake hawamo, eh? Na wanawake pia kwenye mambo ya jihadi wanaitwa nani? Rijal. Yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitahirisha min alahdathi, kutokana na hadathi, wal akhbathi, na uchafu, bilmai, kwa kujitahirisha kwa maji, wa min almaasi, na vile vile wanapenda kujitoharisha kutokana na maasi, wanajitoharisha na maasi bitaubati walistighfari, kwa kutubia na kuleta istighfari. Wallahu yuhibbul mutatahhirina, na Allah anawapenda wenye kujitahirisha, min alahdathi, wenye kujitahirisha na hadathi, wal akhbathi, na uchafu wa dhunubi, na wenye kujitahirisha na madhambi. Allah akauliza, afaman ussisa bunyanahu, hivi yule ambaye ameasisi jengo lake. Jamani, kuasisi kwa lugha nyingine kujenga, eh? Afaman assasa bunyanahu, hivi yule aliyejenga jengo lake, ala taqwa, kwa ajili ya kumcha Allah, kwa ajili ya kumuogopa Allah, ala taqwa, kwa ajili ya kuogopa, minallahi, kumuogopa Allah, waridhwani, na kutafuta radhi zake, khairun, huyu si ndiye bora? Amman, au aliye bora ni yule ambaye asasa bunyanahu, aliyejenga jengo lake, ala shafa, kwenye ukingo, jurfi wa shimo, hari, lenye kubomonyoka, fanhara bihi, likabomonyoka shimo hilo na hilo jengo lake, finari jahannama, katika moto wa jahannam. Lipi bora jamani? Yani hapa Allah anauliza swali, lakini swali ambalo kwa maana ya inkar, kukataa, lakini pia swali lenyewe Allah akusudia kufanya tashbihi, kutufananishia kwamba yoyote anayefanya jambo lake, imetajwa jengo, bunian, lakini si lazima jengo. Yoyote yule ambaye afanya jambo lake akalifanya kitakuwa kwa ajili ya Allah, huyu si ndiye bora? Au yule ambaye afanya jambo lake si kwa takwa? Jawabu nini? Aliye bora ni mwenye kufanya kwa takwa. Lakini kwenye hili Allah atufananishia kwamba yule ambaye afanya jambo lake, kama ni msikiti, kama ni jambo la kidini, kama ni taasisi, watu wanajenga, wanatengeneza taasisi za kidini vile vile kwa ajili ya lengo la kidini. Allah mwenyewe ndio wajua. Wengine wanafanya kwa lengo takwa, wengine kama hivyo Masjidi Dhirara, eh? Wengine watengeneza kwa ajili ya nini? Madhara tu.
Wanatengeneza taasisi. Sasa yule ambaye atatengeneza taasisi, iwe ni msikiti, ni taasisi nayo, kwa ajili ya kumuogopa Allah na kutafuta radhi za Allah, huyu anafananishwa ni sawasawa na mtu ambaye kenda kajenga jengo kwenye kiwanja kizuri, kiko sawa, hakina mmong'onyoko, na jengo lake likajengwa vizuri sana, kwa maana jengo litadumu na litapata faida, watu watanufaika nalo. Sawa eh? Na yule ambaye atatengeneza taasisi yake, iwe ya msikiti iwe yoyote ile, lakini hakutengeneza kwa ajili ya takwa min Allah wa ridwan, huyu afananishwa ni sawasawa na mtu ambaye kenda kujenga jengo lake kwenye kiwanja ambacho kina mlima. Kiwanja chenyewe kiko wapi? Mlimani, mlima mkubwa, tena mlima wenyewe ambao unabomonyoka. Nikisema kubomonyoka, si mnanifahamu? Sasa mtu kenda kujenga pale, tena linamong'onyoka na uko chini kuna shimo. Shimo lenyewe ndio moto wa jahanamu. Ili jengo ukilijenga shekhe, manake nini? Fanhara bihi, litaporomoka na mlima, jengo litafanyaje? Litaanguka, litaingia shimoni. Kwa maana huu mfano, wewe ukiwa na taasisi yako, kama huna takwa kwa taasisi hiyo, itaporomoka nayo, itaporomoka na hautokuwa na faida nayo, na akhera utakwenda kujibu maswali, utapata shida. Ndio ile misikiti miwili, kwamba ule msikiti wa Quba wa mwanzo Allah anaufananisha umejengwa katika sehemu nzuri, kwa sababu wenyewe walijenga kwa takwa. Lakini wale waliojenga wao msikiti, japo kiwanja si kwamba kilikuwa ni kibaya, lakini malengo yao ni mabaya, basi Allah anawafananishia kwamba wamejenga jengo kwenye kiwanja chenye mlima wenye mmomonyoko na uko chini kuna shimo kubwa kweli kweli, kwa maana msikiti huu fanhara bihi fi nari jahannama, utaporomoka kuingia katika moto wa jahannam. Na hauporomoki msikiti tu manake na wao wajengaji wenyewe wataingia kwenye moto wa jahannam. Madhal wamejenga kwa lengo kama hilo ambalo walilijengea hawa waliojenga Masjidu Dhirara kina Abu Amiri Al-Fasiq. Wanasema afaman assasa bunyanahu, hivi yule aliyeasisi jengo lake ala taqwa min Allah, juu ya kumuogopa Allah, wa ridwanin, na kutafuta radhi zake, khairun, huyo si ndio bora jamani? Amman assasa, au aliye bora ni yule aliyeasisi bunyanahu, jengo lake, ala shafa, kwenye ukingo. Hakwenda kujenga kule huku pembezoni, shafa ni pembezoni, nasema ukingoni, shafa aliyejenga kwenye shafa ukingo, jurfi wa shimo, hari lenye kumomonyoka, fanhara bihi, likamomonyoka pamoja na jengo lake, fi nari jahannama, katika moto. Huyu ndio bora. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi katika kheri watu madhalimu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, Allah hawaongozi katika kheri watu madhalimu. Ayastawi, hivi inakuwa sawasawa, man assasa bunyanahu, yule aliyejenga jengo lake, ala takwa min Allah, juu ya kumuogopa Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, waridwanullahi, na kupata radhi za Mungu, bitawassui, kwa kule kutanuliwa wao, fi a'mali albirri, katika matendo mema, maa man bana masjidan, pamoja na yule ambaye amejenga msikiti, lilidrari bilmuslimina, kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu, wa takwiyatul kufri, na kuipa nguvu kufuru, wa tafriqum baina almu'minina, na yule aliyejenga kwa ajili ya kufarikisha waumini. La yastawiyani abadan, hawawi sawa wawili hao milele, hawezi kuwa sawa. Fal awwalu, yule wa mwanzo, bunyanahu qawiyun, jengo lake litakuwa na nguvu, mutamasikun, limeshikamana vizuri, la yakhsha alaihi sukutun, haogopei kabisa kuanguka jengo lake, maana kalijenga vizuri. Wa hadha mathaluhu, na huu ndio mfano wake, Kamathali man bana bunyana, ni sawasawa na mfano wa aliyejenga jengo, ala shafiri hufra, juu ya ukingo wa shimo, fatahadama, lile shimo likaporomoka, wasakata, likaangukilia mbali lile jengo, fanhara bihi, likaporomoka nalo, bunyana, jengo lake, fi kaari jahannama, katika kina cha moto wa jahannam. Wallahu la yuwafiqu alqauma adh-dhalimina, na Allah hawawafikishi watu madhalimu, bilkufri wanifaki, kwa sababu ya kukufuru kwao na unafiki wao, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Ukifanya jambo kwa unafiki huwezi kufika mwisho, na siku zote basi jambo hili ndio la kushikamana nalo. Yaani unapofanya jambo jitahidi siku zote uwe unafanya kwa kukamatana na Allah subhanahu wa ta'ala. Usijali hata kama utakuwa na wapinzani wengi sana wanapinzana na wewe, madhal unalolifanya ni la haki na umeshikamana na Allah kutafuta radhi za Allah, basi wale watashindwa, kwa sababu Allah la yahdi alqauma dhalimina, yani la yuwafiq, hawawafikishi hata siku moja. Lakini ole wako na wewe kuporomoka ukaingia kwenye unafiki, hamfiki nyote. Wallahu a'lam.